Walimu wote wa shule za msingi na upili sasa wanatakiwa kurejea shuleni kufikia Jumatatu ijayo ili kujiandaa kwa shughuli ya ufunguzi wa shule. Haya yametangazwa huku Waziri George Magoha akisema kuwa hawajaafikiana kikamilifu kuhusu ni lini shule zitafunguliwa. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa kamati maalum imependekeza kuwa shule zifunguliwe kati ya Oktoba tarehe 4 au tarehe 19.
Huenda shule zikafunguliwa katika muda wa wiki 2 zijazo. Hii leo mkutano uliowaleta pamoja wataalamu na wadau katika sekta ya elimu kutathmini ripoti ya kamati maalum iliyokuwa inatayarisha mwongozo wa jinsi masomo yatarejelewa baada ya miezi 6 kufuatia janga la korona.
And we are therefore now asking our teachers to report back to schools on Monday, the 28th of September, to prepare for the eventual opening of schools.
We shall give you dates after appropriate government machinery has gone through. I think it is about time to call our children back to school.
Aidha, duru zinaarifu kuwa kamati maalum imependekeza kuwa baada ya walimu kurejea shuleni, kibarua chao kitakuwa kuweka mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona, kama kuweka maeneo ya kusafisha mikono, kupanga madawati na hata vitanda kuhakikisha havikaribiani, na pia kuhakikisha shule ni salama kwa wanafunzi, walimu wakitakiwa kutekeleza hayo katika muda wa wiki moja.
We want the schools to be habitable. We have been visiting them. Most of them are in very good state. Grass is uncut, requires cleaning. There are a few schools that have been damaged.
We all continue to have a responsibility, individual responsibilities. As parents, I am a parent myself and I have to think about how to protect my child and how to protect other children.
Ikiwa watafanikiwa na matayarisho kuwa kabambe, basi shule zitafunguliwa tarehe 4 Oktoba. Ikiwa walimu watahitaji muda zaidi, basi wataongezewa wiki moja na shule kufunguliwa tarehe 12 Oktoba. Na ikiwa hali bado haitakuwa sawa, basi tarehe 19 imependekezwa kama tarehe ya kufungua shule. Na shule zitakapofunguliwa, si wanafunzi wote watakaorejea mara moja. Kamati hiyo ikipendekeza kuwa asilimia 50 ya wanafunzi wakiwemo wale wa kidato cha nne, darasa la nane na darasa la nne waanze kwanza, na hali ikiwa sawa, wanafunzi waliosalia warejee shuleni baada ya wiki moja au mbili, huku wanafunzi wakiwa wamepoteza muhula moja. Watakaporejea, masomo ya muhula wa pili yatafanyika kati ya Oktoba na Disemba, kisha waende mapumziko ya wiki 2 na kurejea shuleni Januari hadi Aprili kwa muhula wa tatu. Mwezi wa Aprili, watahiniwa wa mitihani ya kitaifa watafanya mitihani yao. Pendekezo hili likiwa la kuhakikisha hakuna atakayerudia darasa. Kalenda mpya ya mwaka wa masomo ikitarajiwa kuanza mnamo Juni au mapema zaidi.
For our teachers, we ask you for your creativity, resilience and the innovative sense that you have always had, so that both learners and parents are assured of safety and syllabus coverage when schools do open.
Vyuo vikuu navyo vimeidhinishwa kuendesha masomo. Hata hivyo, mabaraza yanayosimamia vyuo hivyo yatafanya uchunguzi kubaini iwapo wako tayari kuendelea na masomo. Agizo la walimu kurejea shuleni Jumatatu ni ishara tosha kuwa huenda masomo yakarejelewa hivi karibuni. Wengi sasa wakisubiri hotuba ya rais kujua ikiwa atatangaza ni lini shule zitafunguliwa. Chemutai Goin.